Hello, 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 watu wangu wa nguvu. Good morning, good afternoon, good evening from wherever you are watching me. Have you subscribed to Udaku here? If not, what are you waiting for? Subscribe, like, comment and remember to leave the notification bell. So tulisema Udaku ni back to back. Okay, so today update, today Udaku, it's all about the drama that is going on na Oga Obinna's family. Okay? Yesterday I dropped a video nikisema Mama Lola amepata full custody ya watoto wake. And guys, hapo kwa comment section pale kwa mtandao ya TikTok, people were saying, oh blah blah, you are not mother enough to your kids, you've been away, haustahili kukaa na hao watoto, just leave the kids to stay with their dad. So tumekuwa na mixed reaction about that. And guys, mjue mama ni mama, hata kama ni kilema, hata kama anakaa aje. And kuna comment section mtu alicomment kwa post ya Mama Lola akisema ungeacha watoto wakae na baba yao. Mwingine akasema hata washaanza kulia. The response from Mama Lola was the dad is very okay. But hakuongea. Alichukua video hapo yenye alikuwa anaenda kuchukua watoto shule, alirespond na hiyo video showing that watoto wako sawa, na akasema watoto alienda kuchukua watoto shule and kwa hiyo process aliongea na watoto akawaambia, watoto walimwambia mami, we are going to miss you. But again mama yao akawajibu akawaambia but it's only for 1 week guys, of which this was a mature conversation between Oga Obinna and na bibi yake, baby mama wake. As much as anakuanga na drama, mkae mkijua yeye atabaki tu kuwa mama ya watoto wake. Na as a mother huwezi kubali ukae mbali na watoto wako, inauma. Juu so long as ungali alive, ungali nini, lazima tu fight for your kids. But fight yake ijakuwa ile mbaya, ni ile tu watu kwa mtandao wanambeba vibaya. Unaona, watu wanambeba vibaya. Kuna watu walisema she's after money. Of course, hata kama ni wewe, Pesa nani, hata ukipewa pesa sahi ya bure utakataa? Huwezi kataa. So comment section please be nice. Oh. Watu wa comment section kwa hii platforms, kueni keen, mjue kwanza ni nini imetokea, ni nini ilifanyika. Juu Obinna naye vile mnajua for real, for real he is the best dad, but kuachilia watoto wake it doesn't mean hawataenda kumuona. Hiyo ni agreement imekuwa in between. So mwache kuwa na mambo mingi ati ho hata watoto sasa wamechukuliwa forever, hatakuwa na access kwa watoto wake. Lola ni nani? Lola ni the princess, drama queen, haizi kaa mbali na baba yake. So hata Mama Lola anajua Lola na baba yake wanakuanga kimoja, lazima wafurahiane Lola na siblings wake. Ada kwangi ile, lakini mnajua tu psyche ya nani, mnajua psyche ya Lola. So lazima Lola akue hapo and she will be coming to see the dad. Yani sasa hiyo ndio co-parenting yenye itakuwa hapa, yenye the mother alikuwa ana miss. Unaona? Hata kama walikuwa wanaenda over the weekend peke yake, but for now at least wanaweza kuwa wanakaa kwake 1 week or 1 month, the other month baba yao anawachukua, kwa sababu Mama Lola pia ni binadamu, anajua watoto wamezaliwa na siblings wake, so they need to be together. Wamegrow na hiyo bond lazima iendelee kugrow, hakuna mwenye atavunja. Tumeelewana kufika hapo wadau? Tumeelewana? Mambo ya kurusha mawe sana kwa mambo ya watu wawili. Na hata hivyo Oga Obinna akiamua Mama Lola arudi, tutafanya. Mama Lola ameplay cards zake vizuri, na akiona yes Obinna nawe tunaweza reconcile, si watu wanakosana na watu wanarudiana, isikuwe maajabu. So sisi wenye tunaongea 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 tutabaki hapo katikati, of which it's not good. So Lola bado anaenda shule. Kitu yenye nime realize hapa, Mama Lola kumbe the idea was Achukue watoto, kumbe amerelocate to Kenya guys. Alirelocate na ako hapa, so watoto bado watasoma tu hapa, and ako na permission ya kwenda kuchukua watoto shule, akae nao, alafu pia afanye nini vile wameagree, alafu pia baba wao wachukue waende wakae na wao na wale ndugu zake wengine. Alafu wadau, sijawaambia kuna kitu imetokea hapa katikati. Nimesikia, sijui kama ni ukweli. Pia hawa mama wengine, Obinna tu bado ako tu na mtihani bado. Hawa mama bado wana fight. Mama Lola unajua anakuanga msharp. Ameng'ang'ana. So amefanya hao wengine pia wamechangamka. Nasikia wamechangamka mpaka to a point where pia hao wanataka wapewe watoto wao angalau hao wakienda kuwa visit. Of which Oga Obinna hakukuwa amekataa. Hao ndio juu hao wameolewa. Mtu mwenye tunajua bado ako single na anytime she feels like anaweza rudi kwa bwana yake, na mimi naona Mama Lola akirudi kwa ndoa yake. Nyinyi mnaona aje? Hebu mnipatie nini views zenyu hapo chini kwa comment section. Mimi naona mama akirudi kwa bwana yake. Na akirudi mtaweka wapi masikio watu wenye mnasema oh, oh, oh. Mtaweka wapi masikio? First step ashacheza, amechukua watoto. Na mkumbuke hajachukua watoto forever. Ni ile tu alikuwa na miss watoto wake, ile kukaa mbali na watoto, watoto wanalia. Mliona hapo wakati walitoka shule wakakutana na yeye. Ilikuwa shule kweli wakati aliland Kenya wakienda kumuona. Obinna angekuwa mtu mbaya, angekubali ama angeruhusu watoto waende wasalimie mama yao. But he's the best dad. That's why anasema ebu mwache hizi mambo zote. He's okay. Hata yeye alikuwa, unajua kubeba watoto unawalea kama baba. Hiyo maswali yote yenye huwa mnasikia watoto wakiuliza huyu baba. Huyu baba anakuanga na kazi ngumu. Ni ile tu lazima smile kwa kamera, lakini behind the cameras you guys you don't know chenye huwa ana go through. Maybe huwa anatamani sana hao watoto wake pia wakae na mama yao, mama yao awafunze 1 2. As much as ana try, but kwenye huwa analala anaambianga Mungu, God, hey, it's not easy. Manze, simama tu katikati, unipatie tu akili na neema ya kulea hawa watoto. Especially hii age ya hawa watoto, it's not easy. So we salute you Oga Obinna, tunakupikia makofi, all the flowers tunakupatia, you have done the best. Now let us see, Mama Lola, we are happy for you and tunakupenda. Jua tu wewe pia ndio unatupea chai. Tusipokupenda nani atatupea chai ya daily? Nyinyi ni kama mmetuajiri. So tunakupenda. Please be a good mom. I know you are, and deliver. Nini, jaribu tu kuonyesha hawa watu yenye walikuwa wanasema it won't happen. Just show them you are the best mother ever. Yenye mwenye mtu yeyote anaweza tamani, mtoto yeyote anaweza tamani kukaa na yeye. Okay? I hope saa hii uliacha drama. I hope saa hii tume grow up. Uliacha drama, now you are a good mom. Utaplay part yako vizuri the way Oga Obinna amekuwa akiplay. For you know, our teenagers, it's not easy. Na ukumbuke pia wewe, Lola atakuwa anatupea tu chai yako. Ukiwa tu na Lola, usijaribu kuficha kamera, uweke hapo. Lola akuulize maswali sasa, the same questions zenye amekuwa akiuliza the dad. Remember, you are still single and the dad pia ako single. Sasa Lola akikuuliza, mami, are you ready to go back to my dad? We need answers. Be prepared. Kumbuka amekuwa akiuliza babake, daddy, why is it that una dance na wasichana wengine? Why is it that uko na baba, una baby mama wengi? Mama Lola, remember pia wewe pia damu inakimbia kwa mwili. Ukionyesha hawa watoto the other nini, watakuuliza maswali. So be ready mama for the answers. And Oga Obinna amesema hakuna drama, everything is well settled. So wadau, tuache mambo mingi na tuache drama. Let's wait for another banger that will be coming.
From Mama Lola akiwa na Lola, okay? Na mkae mkijua hawa baby mama wengine wako njiani, they want to fight for their kids. For this, subscribe, like and comment. I love you guys. Bye.